Ingilia adui, kuwa mjanja, ona na atakaotokea pale ndo pa kukaa.
Amina.
Akasema, Baba, mfungue macho. Hata hapa mimi na wewe tunaona tu vitu vichache, hatuombi Mungu atuonyeshe vitu vingine. Baba, mfungue macho huyu aone. Haoni. Mimi sielewi. Yawezekana Mungu anasema na wewe au Mungu anasema na mimi. Unaona nini? Mpaka hapa unaona nini? Tukikwambia hapa umepona, badili hata staili yako ya kutembea. Halo?
Halo.
Umepona kweli. Hatutanii. Unaanza kusema nimezunguka kule ulikuwa unazunguka, hapa umekuja kwa ajili ya uponyaji.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kule ulikuwa unahangaika, hapa hatujaja kukuhangaisha. Tukisema damu ya Yesu inatosha, inatosha kweli. Anza kuondoka na hiyo damu. Ni heri ukatushitaki unasema walinihubiria uongo, kuliko kuwa na mashaka. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani, na akisita, roho ya Mungu haina furaha. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ondoka kwenye hayo makundi uliyojiunga kabisa. Kuna wakati mwingine hata hizi simu hizi za kupangusa hizi zina matatizo yake. Unaungwa tu na grupu wala halieleweki. Ashanga mtu mmoja akasema grupu la maombolezo. Tunaomboleza nini ndugu? Nikamwambia nitoe haraka huko, sijawahi omboleza mimi. Naomboleza nini? Kwa nini usijiunge na watu wanaotafuta hela? Halo? Grupu la kufarijiana halitakusaidia. Hatujaja kufarijiana hapa, tunakuambia ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Futa hilo grupu kama huko hapo. Hilo ndio linalodhoofisha afya yako. Kila siku natumiwa, huyu amekatwa mguu, angalia huyu amerogwa, angalia huyu. Na wewe baadaye unaanza kuogopa hata nyasi tu, unatembea kimsiba msiba. Maandalizi gani haya? Hama huko. Leo utaomba Mungu akufungue macho. We mwenyewe unajua hichi unachokiona mara nyingi ni kitu gani. Na nataka nikwambie hizi simu za ajabu sana hizi, kama kweli wewe unapendelea kuona vitu vya ajabu ajabu, hata ukiingia YouTube inakuletea mlolongo ule ule. Ajali iliyotokea, huyo amefanya hiki, muda wote. Sasa usiku kilala ndio utalala unakimbizwa, kukimbize nani na nini? Ni makundi ambayo umejiunga. Hama huko, jiunge na watu wa sala ambao wanakupigia alamu saa 9, unaamka ukimshukuru Mungu. Haya ndio makundi ya kujiunga.
Amina. Amina.
Huyo hata anakutumia mstari wa kukufariji, hata kama kwenye wallet utakuwa na shilingi 500, anakuambia isipowezekana leo itawezekana kesho.
Yes.
Haya ndio makundi ya kujiunga.
Amina.
Jiunga na makundi yani? Anakutumia, ona jeneza ile ilivyo nzuri. Wewe la nini? Haya ndio makundi. Na kama uko hapa leo kwenye hilo grupu, jitoe mapema hata kabla hatujafanya maombi kabisa. Majeneza yatakusaidia nini? Au nataka kufungua mizinga ya nyuki? Elisha akaomba akasema, Mungu huyu ajui, mfungue macho aone. Haoni. Lini umejiombea wewe na kumwambia Mungu nifungue macho? Lini umempazia Mungu sauti kwamba wakati mwingine Mungu, macho yangu ya ndani hayaoni, nimekuwa nikiona matatizo tu, kila nikijaribu kufikiri nafikiri kifo kifo tu. Sikiliza mtu wa Mungu, kuna mwaka fulani sitasahau, nikafanya bidii kujitoa kwenye hayo mawazo. Yaani akiumwa tu mke au mtoto, yaani kabisa naanza kufikiri nitakuwa peke yangu, hivi ndo ananiacha. Yaani baadaye nikasema ananiacha, ana naenda wapi? Hata wewe leo uko hapa, toka huko unakokaa huko, kaa kwenye uhai, usikae kwenye mauti.
Amina.
Mwambie Mungu niondoe kwenye hili grupu nilijiunganisha pasipo kujua. Nakwambia mtu wa Mungu, wewe unafikiri utani? Wapo hapa watu bado akiumwa mtu anaanza kupiga simu, eti we ule ugonjwa uliomuua fulani ule ulikuwa unaumwa, inakusaidia nini? Ili nini? Elisha akasema, Bwana mfungue macho. Wewe leo ni maeneo gani umefungwa? Nakuuliza mtu wa Mungu, ni eneo gani umefungwa? Sikiliza, tukifungwa ufahamu Wa kuona kwetu na kufikiri kwetu. Mimi nataka nikwambie, hata ukipewa wewe milioni 5 hapa saizi utaziweka ndani, utasema cha kufanya sikioni. Na kuna watu hapa wana hela, ukimuuliza anasema nitafanya kazi gani? Hivi kweli kazi za kufanya hamna? Halo, ni kuwaza kwetu na kufikiri kwetu kumepofushwa, adui ametupiga na uko leo huyo. Hebu fumba macho yako, jishike, shika mkono wako kichwani, fatisha maneno haya. Sema, Baba, kwa neno lako leo ninajifungua kwenye vifungo nilivyojifunga kwa kutokujua. Macho ya ndani naomba yaone sawa sawa na neno lako. Na wewe shetani uliyepofusha ufahamu wangu na fikra zangu, kwa jina la Yesu nasema achia, na watenganisha watoto wangu na ukoo wangu mahali popote walipofunga, kwa jina la Yesu na wafungua, na wafungua. Asante Yesu kwa kuwafungua. Tumalizie na Samueli wa kwanza sura ya 17.
Samueli wa kwanza sura ya 17 kuanzia na aya ya 42.
Sikiliza, haya ni maneno ya Daudi wakiwa wamekabiliana na Goliati ambaye aliwasumbua sana wana wa Israeli. Ehe, twende.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku,
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku
akamwona Daudi akamdharau,
akamwona Daudi akamdharau. Wacha, tulia kwa. Wacha wakudharau. Halo?
Lo,
Wacha wakudharau. Sikiliza, Goliati alijua kundi analokuja kupigana nalo ni kundi kubwa. Hakujua kwamba mtu anayekuja kupigana naye ni Daudi. Akaanza kutazama mbali, kama kule kwenye ukuta ule wa mwishoni kule, yuko wapi ninayekuja kupigana naye? Sasa angalia kilichotokea. Ehe, ikaweje?
kwa kuwa ni kijana tu mwekundu,
Kijana tu mwekundu
tena ana sura nzuri.
akashangaa sana, hii vita ya leo itakuwa ya pekee. Mtu ninayepigana naye kwanza rangi yake inavutia, halafu ni mzuri. Hey, hey. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mwambie jirani yako, hayo ndio aliyoyaona Goliati. Aliangalia upande mmoja tu, aliangalia sura tu. Ehe, ikaweje?
Mfilisti akamwambia Daudi,
Fisi akamwambia Daudi, je,
je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu,
Angalia anavyosema njoo huku kwa maana anataka kumhamisha kwenye nini? Kwenye utawala wake. Njoo huku maana anataka kufute mawazo uliyokuwa nayo. Njoo huku. Sasa utamhitaje njoo huku mtu mnaye hapo? Hii ni mbinu ya adui. Wakati mwingine anapotaka kutuvuruga kwenye ufahamu wetu, akasema njoo huku. Angalia Daudi alichosema. Ehe.
nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Utampa nani wewe? Utaweza hata kumgusa huyo? Ehe.
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti,
Daudi akamwambia yule Mfilisti,
wewe unanijia mimi na upanga na fumo
wewe unayekuja kwangu mimi kwa upanga na fumo na mkuki,
na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana majeshi,
hilo ndio utembee nalo leo kwa jina la Yesu.
Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Ndio Daudi akasema, mimi sibabaiki na mikuki yako na mapanga yako na chochote ulicho nacho, jina la Bwana tu linatosha. Halo, nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukibadili kufikiri kwako na kuwaza kwako na kuona kwako, Mungu kwako ni kila kitu.
Lo,
Nakwambia mtu wa Mungu, Mungu kwako ni kila kitu. Daudi akapiga hesabu, huyu jamaa, Biblia inatuambia jamaa alikuwa mrefu, mikono hii unganishaga mara ngapi? Mara sita. Urefu ule haukumtisha. Silaha yake anachukuliwa na mtu. Daudi yeye ameenda tu pale na kombeo lake tu na vitu vile. Sikiliza, Goliati hakujua kwamba huyu anayemdharau ndo huyu anayeua dubu na nini na simba. Kuna watu wanakudharau leo, nataka nikwambie leo utaenda kuwakomesha, hawatakudharau tena. Ondoka hapa na jina la Mungu Bwana wa majeshi linatosha. Utakapoondoka nalo hapa, Wataanza kukupisha njia. Hao waliokuwa wanaleta mgogoro watanyamaza wenyewe. Daudi akasema sibabaiki na maneno uliyosema. Kwanza hakulaanika, laana haikumuingia. Nataka hata hiyo laana utakavyojizingira ile ngao, neno la Bwana, laana isikuguse wewe. Hautaanza kushughulika na laana, maana laana haitakukaribia. Utakuwa mbali na kuonewa, huzuni na kuugua vitakimbia vyenyewe. Hautababaika. Leo kuna watu hapa wana mashaka kuliko kawaida. Kila kiomba kuna karoho kingine. Sasa unakumbuka yale maneno. Nataka nikwambie yale yalikuwa maneno tu, wala hata hayana kitu chochote. Leo utaondoka na neno tu. Yesu Kristo anatosha. Acha kuogopa mtu wa Mungu, na acha kubabaika. Mungu amekuumba kwa makusudi, na hata huko ulikoolewa au huko ulikooa, yeye ndo aliyekupeleka. Hakuna mtu wa kukutoa huko. Nakwambia, wacha wajadili, mwisho wataanza kujitafuta wenyewe. Huyo ni wa kwako, umepewa na Bwana. Hakuna, usianze kukonda. Yawezekana na kutesa kwa sababu ya maneno yale anayoyasikia. Leo utakavyoondoka na jina la Bwana, kila maneno yataenda kunyamaza. Daudi akasema, wewe unayekuja na fumo, mimi nakuja na silaha hii tu, inatosha. Alafu akasemaje?
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu.
Angalia anachosema, sikuui mimi, niliye naye atakuua. Halo, jipige kifua namna hii, sema mimi ni hatari,
Halo,
Mimi ni hatari.
niliye naye ni mkuu.
Aliye naye ni mkuu.
Yaani ukisogea tu pale kwisha habari yake. Anasema niliye naye ndiye atakaye kumaliza, sina haja ya kushughulika. Ndio maana nimekwambia acha kujitia hiyo vita, sio level yako wewe kabisa. Usibabaike na sauti za bundi, usibabaike na mapaka, hata yaruke mapopo. We angalia tu popo wanafata nini, tengeneza hicho wanachofata. Halo, sikuficha, acha kubabaika.
Halo.
Paka wanalia, anasema mengi, sikiliza, mapaka mengine ni njaa, ndio maana utasikia zile sauti, wala hawana kitu. Sasa wewe unasikia mlio huu, huu ni wa tofauti. Umekuja kwako tu. Daudi anasema wala sikuogopi. Twende kaka, ikaweje?
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Nami nitakupiga, sikuachi tu na kichwa chako kitaondoka hapo.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti,
Angalia sasa, nitaanza kugawa mizoga, maana sikuui wewe tu na hata ulionao.
ili kwamba dunia nzima wajue.
Sio kijue kitongoji. Halo? Leo hii wewe unajulikana tu kwenye mtaa wako.
Halo.
Nataka na wengine wajue, waseme ukileta utani na mkarismatiki mkatoliki huyu, hatari huyu. Nataka jina lako lienee, uwe hatari. Najulikana na mtaa tu. Yani hata watu wengine wao wanajiuliza ni huyu au ni mwingine kabisa. Anasema dunia nzima ijue huyu ndo Mungu tunayemtaka leo, na utaondoka naye leo, lazima utembee naye leo. Hata kongamano hili litakapoisha, maneno haya ya mito itakayobubujika, tunataka vitu viwe inakuwa mabadiliko kwako.
Amina.
Hatutaki ushiriki hapa hizi siku 10 ziwe kazi bure. Hapana, tunataka unapotoka hapa huo umetoka katika gereji ya Yesu Kristo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi sijui wangapi mpaka sasa wameshaanza kubadili mtazamo wao. Mpaka sasa umeanza kuona nini? Jibu unalo wewe mwenyewe. Usibabaike mtu wa Mungu kabisa. Acha kuogopa. Mimi huwa nashangaa sana. Kabla hatujaokoka tulikuwa na ujasiri, huwezi amini. Leo nimeokoka, natembeaje mimi kinyonge aisee? Na Yesu ni naye? Haiwezekani. Kama zamani hirizi iliyofungwa mavi ya panya ilikusadikisha kwamba urizi tosha. Leo unaye huyu Yesu, unakosaje kulinga we mlokole wewe? Halo? Kabisa. Hirizi tu iliyofungwa mavi ya panya, sijui ya sungura. Rafiki yangu mmoja sasa baada ya kufungua akaona meno sijui ya paka au Sijui ya nini, ndio haya aliyokuwa anajivunia. Leo unao Yesu Kristo, unakosaje kulinga huyo? Leo nataka nigeuze hata mtazamo wako wa kutembea. Halo, linga kifua mbele. Wakikuuliza ambia ninaye Yesu.
Amina.
Halo, wakikuuliza waambie ni nani? Ninaye Yesu. Na hata tunapoimba mwamba mwamba.
Sio Bwana. Mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba. Sema
Mwamba, mwamba, mwamba,